Uso wake, hataki kusikia. Ameficha uso wake, hataki kusikia. Maana mikono yetu imetiwa unajisi kwa damu. Ina maana kuna uovu ambao umetendwa unaomfanya Mungu ajifiche. Mungu anajificha, hataki kuonekana. Kuna mahala maandiko yanasema hivi, utakapoita nitaitika, utakapolia nitajibu. Na anasema lakini kama mkiivunja nira ya udhalimu, mkivunja nira ya udhalimu na kuziacha njia zenu mbaya. Ina maana kumbe Mungu huo ukimuita anaitika. Ndio maana anasema muiteni Bwana maadamu, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ina maana huwa anapatikana, lakini lazima mtafute. Sasa angalia kwamba wewe tayari kwanza uko perfect mbele za Mungu, ina maana huna uovu, lakini lazima umtafute Bwana. Je, kama kuna uovu hivi huoni kwamba hata kumtafuta kwake itakuwa ni ngumu sana? Kwa sababu kama tu anasema wenye haki, anasema watakapomuita ataonekana kwao. Watakamtafuta ataonekana kwao. Na hapo hakuna dhambi, lakini bado anatafutwa. Je, ikiwepo dhambi huwa anajificha kabisa, hataki hata kutazama wala hataki hata kuona. Na kwa namna hiyo sasa, yako mambo duniani leo, ukiangalia ulimwengu wa sasa na ulimwengu uliopita, au ukiangalia hali ya sasa ya kanisa na kanisa lililopita, au ukiangalia hali ya watu sasa na hali ya watu waliopita, ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi Mungu haonekani na shida za wanadamu zinaongezeka siku hadi siku. Nini kinachoongeza hayo maovu au kinachoongeza hiyo dhiki au hiyo adha? Ni kwa sababu Mungu ameamua kujificha mahali kwa sababu ya uovu unaoendelea duniani, kwa sababu ya dhambi ambazo zinaendelea duniani, kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo yanafanyika katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unaandika somo langu, utakaso na roho ya ushoga. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna nyundo imepiga kwenye moyo wa mtu, ushoga tena unaongelewa. Sikiliza, kaa utulie, kwa sababu kuna kazi ya kufanya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Utakaso na roho ya ushoga. Hebu sema utakaso na roho ya ushoga. Sasa ushoga au neno ushoga ni neno la walimwengu, yani watu ndio wamelitoa hilo neno. Lakini Biblia yenyewe kama Biblia haiongelee ushoga. Biblia inaongelea ufilaji na ulawiti. Biblia, sio mimi, ni Biblia ndio inayoongea, sio mimi ninayeongea, ni Biblia inayoongelea. Sasa hebu tuangalie maandiko kadha wa kadha. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 na ule mstari wa 9 hadi mstari wa 11. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 9 hadi ule mstari wa 11. Ninaomba tufungue Biblia zetu sasa, tuangalie andiko kwa andiko, neno kwa neno. Wakorinto wa kwanza sura ya 6, samahani. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 9 hadi mstari wa 11. Biblia inasema hivi: au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti. Mstari wa 10, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watunekanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa. Unaona hilo neno, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, kwamba sisi sote tulioko hapa, Kabla hatujamjua huyu Yesu na kumkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tulikuwa watu wenye tabia kama hizi ambazo zimetajwa hapa na Mtume Paulo. Na anasema lakini mlioshwa, lakini mlisafishwa, mlitakaswa. Aha, kumbe kuna damu ambayo tayari ilitutakasa. Hilo neno kutakaswa ndio hilo hilo neno linasema kutengwa. Maana yake tulitengwa na ule uovu ambao hakuna namna. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Yaani unapotenda dhambi, mshahara wako ni kifo. Hakuna namna unaweza kukwepa kifo kama we ni mtenda dhambi. Lakini Yesu alipokuja akafa msalabani, na alipokufa msalabani, Biblia inasema ile damu yake iliyotoka imetusafisha, imetuosha, imetutakasa, imetutenga na yale ambayo tulikuwa tunayaishi, tulikuwa tunayatenda, tulikuwa tumebobea katika yale. Maana yake tumetakaswa, lakini pia tumeoshwa. Biblia inasema nanyi baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mmehesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Yaani tumehesabiwa haki kwa jina, au tumehesabiwa haki. Anasema hiyo haki tuliyohesabiwa, tumehesabiwa haki katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu na katika Roho wake. Tumehesabiwa haki katika jina la Yesu na katika Roho wake. Ina maana kupitia Roho Mtakatifu anasimama akidefense maisha yetu kwamba sisi tumetengwa na upande ule, tumetengwa na upande ule. Maana yake hatushiriki tena mambo ya giza, hatuyafuati tena mambo ya giza, tumetengwa, tumekuwa viumbe vipya. Maana yake maisha mapya yanaanzia kutokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 10, Timotheo wa kwanza ile sura ya 10, kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza ile sura ya 10 na Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Timotheo wa kwanza na sura ya kwanza mstari wa 10 anasema yeye atakapokuja ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kustajabiwa. Nimesoma hala pengine. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Na wazinifu, nianze mstari wa 8, nianze mstari wa 8. Lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali. Sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia halali. Akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki bali waasi. Aha, sheria kuitumia kwa haki sio mbaya. Huyu ni Mtume Paulo anajaribu kutoa maelekezo kwa sababu kuna watu au kuna baadhi ya mafundisho yalikuwa yanaendelea kwamba unajua hakuna kutumia sheria, hakuna kutumia sheria kama ambavyo ilivyo leo. Kama ambavyo ilivyo leo, kuna baadhi ya watu hawasomi Agano la Kale, hawasomi. Wanasema Agano la Kale sio letu, Agano Jipya ndiyo le kwetu, tudumu hapo, tukae hapo. Lakini Mtume Paulo anasema kwenye kizazi chake, wakati wake, walikuwepo watu wa namna hiyo ambao walikuwa wanaliacha, wanalitenga Agano la Kale, walikuwa hawashughuliki nalo, walikuwa wanaona kama ni kitu najisi, hakifai. Sasa anawaambia kwamba kuitumia sheria kwa namna ya haki hakuna makosa. Kwa nini? Kwa sababu sheria au neno hili ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki. Yaani mtu wa haki sheria haimhusu, lakini bali waasi na wasio wa taratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi. Hebu sema wanajisi.
Hebu sema wanajisi. Kuna watu au kuna kundi la watu duniani, wao ni wanajisi. Ni wanajisi. Najisi maana yake ni nini? Najisi maana yake anakuta wewe, nitoe mfano, umefua nguo yako nyeupe, alafu yeye anakuja ana matope yake, anakuja anaipaka nguo yako nyeupe matope, maana yake ameinajisi, ameinajisi hiyo nguo yako kwa kuichafua. Ndivyo ambapo sasa mimi na wewe tumeokoka, tumeoshwa kwa damu ya Yesu, tumetengwa na uovu, tumetakaswa. Maana yake tumepokea utakaso kupitia damu ya Yesu Kristo na tumehesabiwa haki. Lakini kuna mwingine, yeye kazi yake ni mnajisi, ana uwezo akaja akakunajisi wewe. Kwa hiyo ukajikuta wewe ni mchafu au ukajikuta umenajisika, na baadaye maisha yako yanaanza kwenda ndivyo sivyo. Kwa nini? Kwa sababu wako wanajisi, wako wanajisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo neno wanajisi wewe lipigie mstari au liandike pembeni, kwa sababu tunalitumia. Na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao, wapigao mama zao, na wauaji, na wazinifu, na wafilaji, na waibao watu, na waibao watu, waibao watu. Unaona hilo neno waibao watu, maana yake kuna wezi wa watu wanaweza kumuiba mtu. Umekaakaa wewe huelewi nini kinachoendelea, kumbe kuna mtu fulani anakuibia timing, anakuiba kichawi, anakuiba kiroho. Kwa hiyo unajikuta wewe unamtumikia mtu au unamfanyia mtu mambo yake, wewe ya kwako hayaendi, kumbe amekuiba. Ameiba akili yako, ameiba ufahamu wako, ameiba nyota yako, ameiba mikono yako, ameiba miguu yako. Kwa hiyo unajikuta unaishi maisha fulani magumu, kumbe kuna aliyekuiba. Biblia inasema waibao watu na waongo nao waapao kwa uongo, na likiwapo neno lolote linginelo lisilopatana na mafundisho yenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie tena Timotheo. Tuangalie tena Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari ule wa 3. Timotheo wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 3. Anasema mtu awaye yeyote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho ya patanayo na utauwa. Anasema akitokea mtu ambaye huyu mtu anafundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima. Na leo hii utaona Injili sio ile ambayo inataka kuhubiriwa leo. Kuna watu wamebezi kwenye mafundisho yenye kuwafanya wafuasi wao wajisikie vizuri, lakini wameacha yale mafundisho yenye uzima. Unajua, ili uzima uweze kuja mahali, kama kwa mfano wewe una mapele, una upele mwili mzima, una upele na huu upele unafura, unafura usaha. Unapoenda hospitali ukikutana muuguzi mzuri au nesi mzuri, atakachokifanya yeye atatungua huo upele, halafu atakuosha. Wakati anakuosha utakuwa unaumia. Wakati anakuosha, kwa sababu hawezi kuweka dawa kwenye upele au jipu ambalo hajatumbuliwa. Maana yake atakuwa anacheza patapotea. Na kwa namna kanisa lilivyofika leo, au kwa namna wanadamu walivyofika leo, hakuna namna tunaweza kuwasaidia kama tusipoamua Kuingia ndani ya tatizo au ndani ya mzizi wa tatizo, na tukaamua hata kama mtu analia, hata kama mtu anajisikia vibaya, hata kama mtu hapendi, acha tu kuwa hapendi, lakini wewe umempa tiba, alafu mwisho wa siku atakushukuru. Mimi nakumbuka miaka fulani, nafikiri ilikuwa ni miaka kama, nakumbuka nilikuwa na miaka kama sio 9, basi nilikuwa na miaka kama 10 au 11 hapo. Kuliingia funza. Hawa wakawa kila mtoto unayemuona ameliwa na funza mpaka miguu. Kuna kijana mmoja alikuwa anafunza kiasi ambacho hawezi kutembea, anatembea hivi, tulikuwa tunamuita mabatu. Anatembea hivi. Kwa nini? Kwa sababu vidole vile vimeliwa na funza, hakanyagi chini. Na ili kumsaidia ni kumkamata. Unamkamata, unachukua kiwembe, unakata, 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 afu unachukua. Kulikuwa kuna mwale, kuna maji fulani hivi machungu sana, alafu unamwagia. Unapomwagia analia kweli kweli, analia sana. Lakini hakuna namna ya kumsaidia hao funza, kwa sababu ili umsaidie lazima ufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotaka kutibu tatizo lazima uondoe kiini cha tatizo. Unaona, kwa mfano leo hii makanisani mwetu, tunapoenda kwenye makanisa wamejaa wagonjwa, wamejaa wagonjwa wenye shida mbalimbali, lakini wanapofika pale utaona watapewa mafuta, watapewa maji, watapewa chumvi. Ni sawa kabisa, sikatai, kwa sababu ni mila na desturi zao, sikatai kabisa. Lakini huyu mtu unajua chanzo kilichomfanya awe mgonjwa? Kama hujatibu chanzo cha kumfanya awe mgonjwa, maana yake huyu mtu hatapata suluhisho. Kwa hiyo mtakuwa na wagonjwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikuambie jambo hili linaweza kukusaidia. Watu wengi wanafikiri wanapoenda kanisani, mchungaji akahubiri wakaamka mapepo watu kama maembe ti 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 ti, wanasema wow, hapa ndio penyewe. Sikiliza, kama wewe ni mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ni mchungaji na kanisani kwako kuna watu wanaamka mapepo Jumatatu, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumapili, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ina maana unaongoza watu ambao hawako sawa kwa sababu ni wagonjwa. Kwa sababu kwa nini mapepo wanakuwepo wakati unatakiwa kanisani wasiwepo mapepo? Anatakiwa akae mtu asikilize neno la Bwana. Na maandiko yanasema hivi, wanapokuwepo mtu mmoja, yani mtu mmoja anapokuwepo anaweza kukimbiza 1,000, lakini watu 10 wanaweza kukimbiza 10,000. Sasa huyu mtu anayeongelewa ni mtu aliye kamili. Ina maana kama una watu 1,000 wote wanaamka mapepo, ina maana una shida. Utakachofanya utawadanganya tu ili angalau upate sadaka zao, lakini wana shida zao, wana magonjwa yao, kwa hiyo watahama hii. Ndio maana kumekuwa na watalii wa washirika, leo kanisa hili, kesho kanisa hili. Na hapa kuna mtu inawezekana umekuja au kuna mtu anategemea kuja, acha niende na kwa PASTOR Adriano na yeye. Hapa sio sehemu ya utalii. Hapa ni sehemu ambayo watu wametega nyuso zao kumwelekea mfalme, wapokee hekima ya Bwana ili wayatimize makusudi ya Bwana hapa duniani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wakiona hivyo wanasema wow, ese kuna nguvu za Mungu, acha niende pale. Sikiliza, pale kuna wagonjwa wote. Nimekuambia mapema nitatumia maneno kidogo magumu, naomba uvumilie. Kuna mahala fulani mwaka fulani, nafikiri kwa mwaka 2011, kwenye uwanja mmoja nilishawahi kusema maneno magumu mpaka watu wakajificha. Watu walijificha. Kwa nini? Kwa sababu ndio hivyo, na ukitaka kutibu tatizo kuna mahala lazima upenye, na leo nataka nipenye tena, yaani leo nataka nipasuke, haijawahi kutokea. Yaani wewe relax, wewe nyuma yangu wakati nashughulika, kuna eneo fulani nataka nilishughulikie kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu tunatakiwa kwenda, hatuwezi kwenda kama kuna vitu vimetuzuia.
Lazima tuachilie neno katika ulimwengu wa roho. Yaani ninapoongea hapa siongei katika mwili. Niko mwilini lakini niko rohoni nafanya kazi. Kwa hiyo maneno yangu yanafanya kazi rohoni. Unaweza kuwaza anaongea na nani? Kwani unapoongea hapa kuna mashoga? Siongei na mashoga hapa, lakini kuna roho ya ushoga ambayo roho ni upepo, iko mahala popote ila kumwingia mtu yeyote, na ukajikuta wewe umeanza na wewe umeanza. Hebu sema toka kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unaona kwamba kumbe kuna mafundisho ambayo mafundisho haya yanaleta uzima. Mafundisho yanaleta uzima maana yake nini? Ni yale ya kuchokonoa ndani ya ngoma ya sikio. Kwamba ndani kwenye sikio kuna kitu humo lazima kichokonolewe. Mtu akigusa pale, hey, mbona umeongea hivyo? Hey, Biblia yenyewe inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Hebu sema Baba Yesu, Bwana Mungu, ninaomba leo unipe ufahamu wa rohoni utakaonisaidia kupokea kile ambacho umekuja nacho leo, siku ya 4 ya maombi haya ya kufunga, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa tumeona katika mistari niliyosoma kuna maneno mawili nimeyataja. Neno la kwanza ufilaji, neno la pili ulawiti. Lakini somo langu utakaso na roho ya ushoga. Kwa nini nimeongelea roho ya ushoga? Kwa sababu ni jambo linaloeleweka na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 hadi ule mstari wa 17. Kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza. Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 16 hadi ule mstari wa 17. Kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 26, samahani, mstari wa 26 hadi mstari wa 27. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nirudie tena huo mstari. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao. Mungu alifanyeje? Mungu alifanyeje? Anawaacha wakina nani? Waliogeuza matumizi ya asili. Mungu akawaacha. Twende taratibu, mstari wa 27. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyompasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Tumepata watu wawili, wanawake na wanaume. Wanawake wamegeuza matumizi ya asili ya mwanamke, na wanaume na wao wamewakiana tamaa, wakayabadilisha matumizi ya asili ya mke na wakawakiana tamaa. Kumbuka Biblia inasema Mungu aliumba mtu mume na mtu mke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliumba mtu mume na mtu mke. Kuna mtu mume hapa? Mimi ni mwanaume niliumbwa. Kuna mtu mwanamke hapa? Yupo. Unaona watu wawili, mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu akawaacha. Aha, tunaona sentensi ya kuachwa. Wanaachwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufata vitu vya aibu. Yaani maana yake Mungu anashangaa mwanamke aliyemuumba. Hey, mbona unachofanya hata mimi sijawahi kuwaza wala sijawahi kufikiria. Mungu anamwacha. Anamwangalia mwanaume anasema, wanaume mmekuwaje tena siku hizi nanyi? Anawaacha. Mungu anajificha. Ndio pale mnalia, mnaimba, mnafanya, hatokezi. Anasema nikija huko naona vitu ovyo, naona vitu vya ajabu, naona vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo mkiwa mna shida zenu mkiita haji.
Unaweza kusema hivi, mchungaji, mimi sifanyaji hivyo. Unaweza kusema hivyo. Kwa wale ambao tulikuwepo tangu siku ya kwanza, sikiliza, kuna mambo ambayo wewe hujawahi kuyatenda ila yametendwa duniani, na kwa sababu yametendwa duniani, Mungu anachokifanya sio tu kwa sababu aliyefanya, lakini Mungu ana kawaida ya kuadhibu wote. Ana kawaida ya kuadhibu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ana kawaida ya kuadhibu wote. Maana yake anapoona yeye haangalii tu ndio huyu. Maandiko yanasema baba zetu wametenda dhambi nao hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao, tumeyachukua maovu yao. Unaona, hawa watoto hawakuwepo wakati baba zao wanaabudu sanamu, wanaabudu miungu, wanafanya dhambi, hawakuwepo. Lakini cha ajabu, adhabu inakuja, wanachukua maovu yao. Maandiko yanasema mimi huwarehemu elfu elfu wale wanipendao, lakini nawapatiliza wana uovu wa baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne cha wale wanichukizao. Kumbe Mungu ana uwezo wa kupatiliza uovu. Maana yake umefanya wewe uovu, Mungu anauchukua uovu, anampa pisi. Anachukua uovu wako wewe, anaurithisha hapa. Wewe umefanya uovu, anauchukua uovu wako, anamwekea Eliya au watoto wa Eliya. Kwa hiyo wanajikuta watoto wa Eliya wanapitia maisha magumu, wanapitia hali ngumu, kumbe wamebeba mzigo wa maovu ya mama zao au baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo alipokuja, kwa sababu ndiyo desturi, na yeye akabeba uovu wetu akajitwika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana jana nikakuambia kwamba omba tu ombi moja tu, mpe Bwana, mpe Roho Mtakatifu udhaifu wako. Mwambie Bwana, chukua udhaifu wangu, kuna vitu vimeshindwa, siwezi. Maana yake chukua udhaifu wangu, siwezi tena. Maandiko anasema hivi, yeye alichukua huzuni zetu, alichukua masikitiko yetu, alichukua uovu wetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa kupigwa kwake ninyi mliponywa. Kwa nini? Alichukua madeni, alichukua magonjwa. Kwa hiyo kumbe ni mfumo au ni kanuni katika ulimwengu wa roho kuchukuliana. Hebu sema kwa jina la Yesu, uovu wangu Bwana ameuchukua. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kwa hiyo sasa tunaona mwanaume na mwanamke wameacha matumizi yao ya asili. Sasa neno ufilaji maana yake ni nini? Neno ufilaji maana yake ni kujamiana kinyume cha maumbile. Ni kujamiana kinyume cha maumbile. Huo unaitwa ufilaji, ndio unaitwa ushoga. Aha. Neno ulawiti. Neno ulawiti maana yake ni kitendo cha mwanaume kumfanyia mtoto mambo yasiyofaa. Unaitwa ubakaji. Sisi tunaita ubakaji. Lakini utaona hilo neno ulawiti umetokea. Leo hii unaona unashangaa kabisa watoto wetu. Tuna watoto ambao tunao ambao wanaweza kuwa wanasoma madrasa, alafu baadaye wanafanyiwa vitu viovu na anayefundisha, au wanasoma shule wanakutana mjinga mmoja mnajisi. Yani kuna wanajisi, yani tayari kuna roho. Sio kwamba huyo mtu ni mnajisi. Unajisi ni roho, ina uwezo wa kumwingia mtu ndani, na huyu mtu akaanza kuingiwa na hiyo roho. Kwa hiyo akajikuta anafanya vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida hafanyi, hata mnyama hawezi kufanya. Jaribu kuwaza, wanadamu wamefika stage fulani mbaya sana. Huwezi kumkuta ng'ombe amempanda ng'ombe dume mwenzake, huwezi kuona hicho, huwezi kuona. Na hao hawana akili, lakini Huwezi kuona amefanya hivyo, ila sisi akili tunayo. Ina maana tayari kuna viumbe wa rohoni wanaweza kumwingia mtu ndani na huyu mtu akaanza kujisikia tu, yani hivi nikifanya hivi itakuwaje, hivi itakuwaje, hivi itakuwaje. Kumbe bila kujua ni kampeni ya shetani kuharibu ulimwengu, kumsukuma Mungu aende mbali. Yani shetani yuko hivi, kazi yake anataka Mungu aende mbali na wanadamu, ndiyo kusudi lake toka mwanzo, kuwasukuma wanadamu mbali na wanadamu. Na Mungu anajua, sio kama Mungu hajui. Unajua kuna mambo mengine watu wanatenda, na ndio maana ukimuona mtu anafanya hivyo usimchukie, msaidie, kwa sababu kuna roho imeingia ndani yake na mcontrol. Mtume Paulo anasema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 7 ukisoma kuanzia mstari wa 14, anasema hivi: lile nilipendalo kulifanya silifanyi, ila nisiolipenda ndilo nilifanyayo. Sio nafsi yangu nitendayo hayo, ila ni ile dhambi inayokaa ndani yangu. Ina maana ndani yake tayari kuna roho ya unajisi imeingia ndani yake. Kwa hiyo anajikuta tu. Ukimuuliza kwa nini, anasema hata mimi nashangaa. Sasa mbaya zaidi, leo hii mpaka kuna mtu anaweza kuja ndotoni akafanya tendo hilo na mtu ukashangaa, jamani, imekuwaje? Kuna watu wanapitia adha za namna hiyo, lakini hawezi kusema, hasemi kabisa, kwa sababu ni aibu. Utaanzaje kusema? Kwa sababu dunia iko attention, kwamba ukisema tu unawaza, yaani kama nikisema tu watu watasema mimi na tabia hiyo, na tabia hiyo ndio mchezo wangu. Kumbe hapana. Kwa hiyo unamkuta mtu anatulia kabisa na siri yake, anasema hapana, siwezi kusema kabisa. Kumbe angesema angepata msaada, angesema kwa mtu sahihi angemsaidia akatoka hapo. Kwa hiyo kuna watu wameendelea kubaki, wameendelea kukaa kwenye eneo ya kifungo. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru kuanzia sasa kila roho ya unajisi iliyoingia ndani yangu, achia kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Sema kila roho ya unajisi iliyoingia ndani yangu, achia kuanzia sasa. Sasa basi, kwa nini tunataka kuomba maombi ya rehema? Unajua, nimekaa nikajaribu kuwaza vitu kadha wa kadha, nikafanya research, kwa nini watu tunaomba lakini hatuna majibu? Kuomba sio tu kuomba, lakini lazima iwepo agenda maalum ya kupeleka kwenye maombi, lazima iwepo. Sasa tunaomba rehema, okay, kwa sababu dunia inahitaji rehema. Sasa Mungu asogee, akaribie kwa watu wake. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili. Hebu nisome hapo kabla sijaongea hiyo point yangu. Wakorinto wa pili ile sura ya 6 mstari kuanzia wa 14. Wakorinto wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 14. Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao. Hebu sema nitakaa ndani yao. Aha, Mungu alisema nitakaa ndani yao, nitakaa ndani yao. Shetani anajua hicho. Mkuu wa anga anajua hicho. Mungu wa dunia hii anajua hicho, kwamba kumbe Mungu atakaa ndani ya hawa watu. Sasa tunamjua Mungu huwa hakai mahala pachafu. Tunachokifanya sasa, tunaingiza unajisi ndani ili Mungu ashindwe kukaa mule ndani. Ndiyo maana umeokoka, lakini Mungu hakai ndani, anakaa nje. Kwa nini? Kwa sababu ndani kuna unajisi na Mungu hakai mahala pachafu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia ule mstari wa 6, nirudie tena. Tena pana ushirika gani? Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba Nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Aha, anasema nitakaa ndani yao, alafu nitatembea katikati yao. Unaona? Kwa hiyo kumbe Mungu anapenda akae kwa wanadamu, alafu atembee katikati ya wanadamu. Ndugu yangu, Mungu akitembea katikati ya wanadamu hakuna dhiki, hakuna tabu. Ukilia anasikia, ukiomba anajibu. Leo hii hayupo katikati yetu, hayupo ndani yetu, amejificha, amekaa mahala, mwamba ametulia mahala, anasema kukurukeni na mambo yenu nyinyi, mkichoka ndio nitakuja. Sasa wakati anakaa kule anaangalia, Roho Mtakatifu anaanza kuugua sasa, anaanza kulia sasa, anaugua sasa, anaugua sasa, anafungua, anatoa nuru kidogo kidogo kwa mtu mmoja ambaye anaamua kubeba ule ujumbe, anaanza kuomba rehema. Baba Mungu, naomba rehema kwa ajili ya watu wako, tumekutenda dhambi, tumekukosea Bwana, lakini kwako kuna msamaha, kwako kuna rehema, kwako kuna fadhili. Ninaomba Bwana ufadhili, maana umesema humfadhili yule unayetaka kumfadhili, umesema humrehemu yule unayetaka kumrehemu. Wewe ni mwingi wa rehema, sio mwepesi wa hasira. Baba samehe. Mungu anasema kwenye kitabu cha Ezekieli, anasema hivi, anasema namtafuta mtu ambaye atasimama mahala palipobomoka ili ajenge boma, ili nitembee katikati yenu. Ina maana siji hapo mpaka atokee mtu, yani sio malaika atoke mbinguni. Kuna mtu katikati yenu apate uvuvio, halafu aanze kuugua, aanze kuomba kupitia Roho Mtakatifu. Anapoanza kuomba, kuna vitu vinaanza kutoka, kuna vitu vinaondolewa, ile haki iliyokimbizwa inaanza kurudi. Shetani anaanza kupoteza kazi aliyokuwa ameifanya, matunda aliyokuwa ameyapata. Nasema saa ipo na saa inakuja, shetani na kuzimu yake yote inafungashwa kama mzigo wa kuni na inarudishwa mahala pale kwa jina la Yesu. Alafu mwanakondoo anatawala. Hilo jambo lipo na linawezekana, lakini lina gharama, linahitaji wanaume na wanawake watakaosimama. Kwa nini? Tayari amewaacha. Sasa kama amewaacha wanaume na wanawake, na wewe ni mwanaume na wewe ni mwanamke, sio mimi. Ameacha wanaume na wanawake. Hakutaja jina la mtu hapo. Hakusema Eliza umebadilisha namna ya kawaida ya wanawake. Anasema wanawake. Ina maana wanawake wote. Hawa alipokosea ameweka kitu kikubwa sana, mzigo mkubwa sana kwa wanawake. Leo hii wanawake huwa hawaaminiwi. Kwa nini? Kwa sababu Adamu alidanganywa au alipewa tunda na mwanamke. Kwa hiyo unakuta kuna watu kabisa, hata nimeokoka nampenda Yesu, nasema hamna wanawake sio usiwaamini kabisa. Anaweza kukuuliza ile time, sio kweli. Lakini kwa sababu ya ile picha ya Hawa kwenye bustani ya Edeni akazungumza na nyoka, kwa hiyo tayari ile hadhi imeshuka. Maana yake shetani anakupigia msumari. Unapoenda mbele za Mungu, shetani anabeba makabrasha, anasema Mungu umesema kwamba kuna wanawake ambao wambalishe matumizi. Angalia Mungu, hawa ni wanawake na huyu si ni mwanamke anaomba. Mungu unamsikiaje huyu mwanamke wakati wameshafanya vitu hivi, umekataza na wewe umesema ukawaacha? Najikuta shetani anapata chache. Kwa nini? Kwa sababu amepeleka mashtaka. Shetani huwa anashtaki. Anatengeneza jambo kwako, unaingia kichwa kichwa, alafu anachukua ushahidi, anaenda anashtaki. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hakimu Yesu, leo simama, kaa kwenye kiti cha hukumu yanayoendelea katika jina la Yesu. Uhukumu mwenye haki, uhukumu mwovu, na umuokoe mwenye haki na kumweka mwovu badala yake. Yale yote shetani aliyoyafanya duniani kwa wanadamu, atwikwe mzigo wake kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe, achukue furushi lake kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo sasa tunaona Mungu anasema atakaa katikati yao. Sasa kama kuna uovu, ina maana Mungu hakai katikati wala hatembei hapo, anakaa mbali.
Unaona kanisa, kuna baadhi ya watu wameliuza kanisa. Kwa hiyo kanisa liko utumwani. Na kanisa sio jengo, kanisa ni mtu aliyeokoka. Kwa hiyo wewe unapoenda mbele za Mungu, shetani anasema hivi, Mungu hawa ni wangu. Ni wako? Ni wangu. Ni wako kivipi? Anatoa evidence. Unamwona huyo si mtu wako huyu? Huyu si mtu wako huyu, unamwona huyu? Amekuja tukasaidia na mkataba, nikampa nguvu. Na akaenda kanisani kwake, akawapiga pawa wote. Kuna wengine ukipigwa pawa kuna roho zinaingia ndani yako zinakudondosha. Ndiyo maana maandiko yanasema hivi, usio mwepesi kuwekewa mikono. Wewe tega tu kichwa kila saa tu, tega tu. Kuna vitu unaingizwa, kuna kitu kinatoka kwenye mkono kinaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nitakapokufundisha kwa habari ya damu ya Yesu, kwa habari ya damu ya Yesu, kuna watu wameungamanishwa mahali kupitia chakula, kupitia zawadi, na hakuna namna unatoka hapo bila kuitia damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ina kawaida ya kutenga, yaani ina kawaida ya kutenga, na huwezi kupenya ukaleta ustawi kama tayari umeunganishwa mahala, una chaini moja na kuzimu, ila umeokoka, unaenda kwa lugha shapa pa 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 beria mama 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 beria mama mama mama, lakini hakuna kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu umeunganishwa tayari, una mnyororo mmoja na kuzimu ambao lazima ukatike. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Kwa hiyo Mungu huwa anataka kukaa katikati yetu. Sasa kwa nini tunaomba rehema kwenye nini? Nimekuambia kwamba unapoomba lazima uwe na agenda. Sasa sisi tunataka tuombe rehema, lakini tunaomba kwenye kitu gani? Rehema hauombe Mungu naomba nisamehe, mimi nimekuwa mwizi. Hicho sio kitu. Na nikuonyeshe vitu kama vitatu. Of course viko vingi, lakini leo naona niongee vitatu ambavyo vitu hivi ndivyo vinavyomfanya Mungu akasirike sana sana sana. Vinamfanya Mungu akasirike vibaya mno, na anaweza kuachilia hasira yake akawanyausha watu mara moja. Anaweza kufanya hivyo kwa sababu ya vitu hivyo. Sasa rehema ni juu ya nini? Jambo la kwanza, nakupa haya kama point. Unapoomba roho rehema, ombea haya au yataje haya. Cha kwanza, roho ya ushoga au ufilaji au lawiti. Hiyo ni dhambi kubwa sana ambayo inamfanya Mungu ageuke kando kabisa. Kwa hiyo unaposema Mungu naomba rehema, maana yake rehema yako lazima umwambie Mungu inagusa nini, inaenda wapi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, uzinzi na uasherati, yaani madhabahu ya uzinzi na uasherati. Hivyo ni vitu ambavyo lazima uende mbele za Mungu. Ninapoongelea uzinzi na uasherati, siongelei unaofikiri wewe. Mimi nimeenda mbali zaidi. Ukisoma kwenye Biblia, Mungu anapoongelea kwa habari ya uzinzi, kuna vitu viwili. Cha kwanza anapoongelea uzinzi au uasherati ni kile kitendo cha kumwacha Bwana ukaenda kwa bwana mwingine, umefanya uzinzi na uasherati. Hicho huwa hatuombeaji na hicho huwa hatugusani. Yaani kila kitendo wewe umeunganishwa na, yani kuna kuhani umeenda, lakini huyo kuhani ana paka wake mahali, ndiye anayempa nguvu. Sasa unapoenda kwake, kimsingi atakuunganisha na huyo paka wake, we bila kujua. Usicheke, ndio iko hivyo. Unajua kuhani, kitu kinachoitwa kuhani ni kitu sensitive sana.
Yaani usiwaze tu hivi kuhani. Na ndio maana vizuri wewe kabla hujawa chini ya mpako mafuta yoyote ujiridhishe kwanza. Usiingie tu kwa sababu umeona ishara, umeona miujiza, umeona ajabu, unasema wow, hapa Mungu yupo. Sikiliza, hata shetani anafanya ishara, anafanya miujiza, hicho hakitoshi. Na watu wengi wameuzwa nafsi zao, wameungamanishwa mahali, wamefungishwa ndoa mahali, wameolewa mahali na miungu ya kipagani, wao bila kujua, wamemwacha Jehova wao bila kujua. Na ndio maana Mungu unaona anawaambia wana wa Israeli, mtakapoingia katika nchi ile, msiambatane na wenyeji, wala msije mkaitwa mkala vyakula vyao, wala msioze binti zenu mkawaoza vijana wao, na vijana wenu wasije wakawa binti zao. Lakini anasema pia zibomoeni madhabahu zao. Maana yake Mungu anajua, kwa sababu kwanza Mungu ni Mungu mwenye wivu, huwa ana wivu. Anapoona amekufa msalabani kwa ajili yako, unamwacha, yaani unamwacha Mungu kwa sababu umekosa kula, kwa sababu umekosa kazi, kwa sababu kuna mtu amekutishia kwamba unajua usipofanya hivi na hivi na hivi na hivi basi hupati GPA, nitakufanya usafi. Unasema Mungu wangu, sasa kwaje? Sikiliza, mwambie wewe fanya uwezavyo, ila Mungu ninayemtumikia ataniokoa. Lazima tufike, wawepo mabinti ambao wana uwezo wa kumdindia lecturer, wanaweza kumdindia, wakamdindia mkuu wa chuo, wakasema sikiliza, peleka upuuzi wako huko, mimi na hunifukuzi kwa taarifa yako. Walihitajika watu wa namna hiyo. Walikuwepo vijana watatu wako Babeli. Biblia inasema wakaambiwa waabudu sanamu, hawakuabudu. Kesi ikafika kwa mfalme, wakaitwa. Nebukadneza alipowaita akawaambia, hivi ni kweli nilivyosikia, eti mliposikia santuri na filimbi hamkuanguka na kuabudu kwenye ile sanamu? Sasa nawaambia hapa mapema, kama ndio iko hivyo, nataka tena mara hii tena ipigwe santuri na filimbi ili nione mbele ya macho yangu. Biblia inasema hivi, wakina Shadrach wakasema hivi, wala usisumbuke. Hivi wewe ni nani unayemwambia mfalme? Neno la mfalme ni sheria. Neno la mfalme ni sheria. Wewe ni nani? Humwogopi? Anasema wala usijisumbue, Mungu tunayemtumikia atatuokoa na moto wako, e mfalme. La, Mungu hajatuokoa, tuko tayari kufa, lakini hatuko tayari kuabudu sanamu yako mfalme. Kuna mtu anaweza kusema hivi? Kwenye dunia tulioko leo, kuna binti ana uwezo wa kusema hivyo mbele ya mwajiri? Hayupo. Anasema okay, anyway, nitatubu. Wewe kutubu ni mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio vitu vinaila dunia. Kwa hiyo dunia imefika mahala pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bibi, dunia imefika mahala ambapo hata uchumi wa wanadamu umeharibika. Kwa nini umeharibika? Chanzo cha kupata mapato cha uovu. Huwezi kupanda mbegu alafu hiyo, alafu eti unaenda kupanda madhabahuni wewe. Yaani wewe kabisa na akili yako, mama au baba, umelima shamba la nyanya, halafu unataka upate mavuno ya nyanya, unachukua mbegu za nyanya ambazo zimeshaoza unaenda kupanda, halafu umesubiri, unasema nasubiri ziote. Hivi una akili timamu? Kwanza haiwezi kuota. Sasa hivi ni vitu ambavyo vipo duniani, lakini ukikwesha hivyo utaulizwa maswali. Kuna watu watakuuliza maswali, una uhakika? Utauliza hivyo, wewe unaongea tu, naongea tu, sawa, kama naongea tu. Neno la tatu, ibada ya sanamu au kuabudu sanamu. Ibada ya sanamu au kuabudu sanamu. Hivi ni vitu Mungu vitatu anavichukia sana. Sasa nitakuonyesha kwenye Biblia. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye Agano la Kale. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 20. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 20. Anasema hivi: Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana. Kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi. Hilo neno Sodoma na Gomora, hiyo ilikuwa ni nchi inaitwa Sodoma na Gomora. Neno hilo Sodoma na Gomora ukilitafuta we kali Google afu ujue nini maana ya Sodoma na Gomora, utaona linaongelea kwa habari ya Sodomite. Maana yake mahusiano ya jinsia moja. Kwa hiyo ule mji ulikuwa unatawaliwa na hiyo roho. Mkuu wa anga wa hiyo miji miwili alikuwa anavuvia watu kufanya mapenzi kinyume cha maumbile. Kwa hiyo uovu ukazidi, uovu ukakua, ukaongezeka, mambo yakawa sio tena. Mungu akaamua kutuma malaika wawili wakaangalie. Malaika wakaenda. Sasa angalia malaika wa Bwana walipoenda, sura ya 19. Wamekuja waangalie, maana yake kilio kimefika mbele za Mungu, uovu umeongezeka sana, watu wamefanya vitu ambavyo si vya kawaida, mpaka mbinguni hakuna, yani mbinguni hakuna utulivu, ni kilio tu, jamani, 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 yani kilio tu, kilio tu, mambo hayakaa sawa. Malaika anasema jamani, watu wamejiharibu, jamani, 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 vurugu. Mungu akasema acha nitume watu. Akatuma wafuasi wake wawili, sema nendeni mkaangalie. Nataka ripoti, sio hizo za kusikia, maana nimesikia sikia, nendeni mkaangalie. Sura ya 19 mstari wa 4. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakazunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Hilo neno kuwajua maana yake sex. Soma kwenye Biblia ya Kiingereza. Hilo neno kuwajua sio kuwajua kwamba ni kujua jina lako, ameingia ndani zaidi. Sio tu kujua jina lake, lakini naongelea sex. Kama una Biblia ya Kiingereza au utaangalia baadaye, ukiangalia kwenye Biblia utaona kuna limeandikwa sex. Maana yake hao wenyeji vijana na wazee wanamfuata Lutu, sema kuna wageni wamekuja usiku huu, tunaomba uwatoe kwetu ili tukutane nao kimwili. Lakini ukumbuke hawa wageni wanaume, ni wanaume wamekuja kwa Lutu. Alafu hii mijina maume ambao ni wazee na vijana wanasema watoe wale wageni wako waje ili tuwalawiti. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 5, wakamwita Lutu wakamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akatoka mlangoni akafunga mlango nyuma yake. Akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Anasema jamani, tuficheni ingalau hata aibu. Hawa ni wageni wamekuja kwenye mji wetu, ingalau sisi tumezoeana, ingalau hatushangaani, lakini hawa ni wageni wamekuja leo hii waone tabia yetu na wageni nao. Jamani, msifanye vibaya hivi, anawasihi. Lakini kwa sababu kuna roho ndani ya vijana na hawa wazee ya unajisi, angalia kilichoendelea. Mstari ule wa 8, tazama nina binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatendee neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
Anasema nitawapa binti zangu mwatendee mnavyotaka, yaani nyinyi mnavyotaka. Hawa jamaa wakasema hapana, tunataka wageni. Maana yake nini? Inawezekana kabisa, inawezekana Lutu anajua ana watoto ambao wako sawa, lakini kumbe tayari walishajifunza mchezo fulani, na ndio maana hata hawashtuki, wanasema hivi, wewe sikiliza, usituzingue, binti zako tu leo wewe nakudanganya, hata sio bikira, tushamaliza biashara hapo kila kitu. Ndio maneno yao. Utaona ukiendelea kusoma pale, sina muda wa kusoma, lakini ukiendelea kusoma pale utaona akasema hivi, mtu mmoja ambaye ni mgeni amekaa kwetu atusumbue. Biblia inasema wakaanza kumenyana, ndipo wale malaika wakanyoosha mkono wakamvuta Lutu akaingia ndani, wakafunga mlango, alafu akawapiga kwa upofu. Hebu sema nawapiga kwa upofu kwa jina la Yesu. Unaona, wakapigwa kwa upofu, wakapapasa mlango mpaka wakachoka. Lakini nakuonyesha nini? Sodoma na Gomora. Mungu akaichoma Sodoma na Gomora moto kwa kibiriti kwa sababu ya uovu wa namna hiyo. Maanake ni uovu ambao sasa umefika mahala Mungu yani hatamani tena sasa. Hivi unajua nyakati tulizopo leo ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu. Lakini otherwise ulimwengu ulipofikia sasa hivi, ulimwengu umefika pabaya. Unamkuta kabisa baba mtu mzima anakamata katoto kachanga kana miaka 3 anakalawiti. Baba mtu na akili zake kabisa timamu kabisa. Si hapo mambo yanaendelea huko, ila hatuoni kama ni shida. Ni jambo baya, tena baya sana mbele za Mungu, baya, linaleta unajisi katika nchi. Ardhi inajisika. Ndio maana ardhi haitupi. Kwa nini? Kwa sababu imeshanajisiwa. Lakini damu ya Yesu inatosha kuweza kuondoa uovu. Wakipatikana watu wachache watakaosimama kwenye misingi sawasawa na wakaliitia jina la Bwana na wakaomba roho ya utakaso, mimi nakwambia Mungu atarudi tena na atakuja ili alete uponyaji katika nchi, alete uponyaji kwenye kabila za watu na jamaa za watu na kurudisha haki tena kwa jina la Yesu. Na shetani na waharibifu wake wote watakusanywa wote na wataswekwa mahala wanapohusikwa katika jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaamuru leo neema ya Mungu inisaidie. Sasa ninaomba hapo unisikilize kwa makini sana. Wakati hawa malaika wa Bwana wameenda kwa Ibrahim, akawaandalia mkate na chakula na ndama, wakala wakashiba, akaosha na miguu. Baadaye wakajidhihirisha kwa Ibrahim, wakamwambia Ibrahimu, sisi ni malaika, tunakwenda Sodoma na Gomora, tusikufiche hili jambo. Nyinyi malaika? Sema ndio, sisi ni malaika, tunakwenda Sodoma na Gomora kwa sababu uovu wake umefika mbele za Bwana, dhambi yao imeongezeka. Ndipo Ibrahim akachukua nafasi ya kuanza kuomba, kwa sababu aligundua na akatambua Sodoma na Gomora, kule Sodoma yuko Lutu. Akaanza kuomba rehema, akaanza kuomba maombi ya rehema. Hebu angalia maombi aliyokuwa anayaomba Ibrahim, ambayo alipelekea familia ya Lutu ikaokolewa. Yaani familia ya Lutu imshukuru. Kuna mtu alisimama kwa ajili yake, mtu mmoja, sio watatu, sio wanne. Ina maana mtu mmoja akisimama ana uwezo kuokoa taifa zima, ana uwezo kuokoa Afrika nzima, ana uwezo wa kuokoa dunia nzima. Inuka ukatimize kusudi lako, maana nuru yako imekuja kwa jina la Yesu. Tutakapoanza kuomba maombi ya rehema, kuna watu watainuka. Kuna watu wamelazwa kwa sababu ya uovu. Kuna watu hawana mandate, hawana uhali wa kufanya kitu, ila walitumwa duniani na Mungu kwa ajili ya kazi, ila uovu ukawalaza, ukawafunika. Tukianza kuomba, tunaruhusu aliyetumwa na Bwana kwa ajili ya saa ya mwisho aanze kunyanyuka, aanze kuinuka, aanze kugaini nguvu, aanze kusimama, aseme hii ni saa yangu, na atapiga sauti moja tu, na kila ambacho kimejengwa katika msingi, kimekaa katika ardhi, kitatikisika na kitadondoka chini kwa jina la Yesu. Lakini kuna maombi ya rehema lazima tuombe.
Sasa hivi ni kipindi cha rehema. Majira tunayoishi leo ni majira ya rehema. Kwa sababu kama ni kuokoka tu tumeshaokoka. Ila mbona upenyi? Mbona hujavaa sura ya mwana wa Mungu? Mbona bado uko yule yule tu? Kuna uovu ambao lazima ushughulikiwe. Na hauwezi kuushughulikia uovu bila kuomba rehema. Hebu tuangalie hii familia ya Rutu, inaokolewa, inapata msaada, inatolewa kwenye hatari kwa sababu ya maombi ya Ibrahim. Kwa sababu ya maombi ya Ibrahim. Hebu angalia kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 22 hadi mstari wa 26. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 22 hadi mstari wa 26. Biblia inasema, basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Hilo neno Ibrahimu alikuwa bado akali akisimama mbele za Bwana, maana yake alikuwa anaomba. Wakati hao wanaenda kule, Ibrahimu anaomba, Ibrahimu anaomba, Ibrahimu anaomba. Ibrahimu hakutakiwa kuacha kuomba mpaka wale malaika wafanye kazi yao. Lakini tunamwona Ibrahimu akachoka, akaacha kuomba. Alipoacha kuomba hakupatikana. Sikiliza ndugu yangu, kama kuna kitu kinasaidia leo maovu yasifanyike, adhabu zisitokee duniani, katika uhalisia ni maombi ya watakatifu. Maombi ya watakatifu wanapoomba, na ndio maana ukipata muda wa kuomba, omba kama kwamba hutaomba tena, kwa sababu kupitia wewe utamfanya yule muasi. Napoongelea muasi siongelee mtu, naongelea mpinga Kristo. Naongelea mpinga Kristo na ushetani wake wote, kwa maana ya kwamba huwa yeye anapenya. Kwa hiyo maombi ya watakatifu yanazuia, maombi ya watakatifu yanafanya mambo yanachelewa, lakini kwa kadri ambavyo ulimwengu unaenda, shetani analazimisha ameze dunia yote, na anajiuliza ni nani hao ambao wanaletea kazi yangu inakuwa ngumu. Anagundua Salma huwa ni muombaji sana, anamletea usingizi au anamletea uchovu au anajisikia tu vibaya, au anatumwa mtu anayetumwa anakuja anamtiatia kasirani, kwa anajikuta tu moyo unainama, muda wa kuomba haupo tena, muda wa kusoma neno langu haupo tena. Kwa hiyo anakaa tu anakuwa na uchungu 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 uchungu. Unapoendelea maana yake watu wamelala, maana yake anapanda tena, anapanda tena, anapanda tena. Angalia leo hii kwenye kanisa la Yesu Kristo kuna mazagazaga ya kutosha. Jiulize kwa nini wamelala. Unamkuta kuhani mkuu amelala na yeye ameshachoka, kwa sababu akimwambia mwamba, mwamba hajibu. Hasa hana namna ambavyo anaweza kumfuata mwamba, mwamba yakakaa vizuri, hana. Kwa anajikuta tu okay, sawa, liwalo na liwe litakuwa kweli. Asikudanganye mtu. Yaani humtishii Mungu, hatishii nyau. Eti yo basi Mungu utajua wewe mwenyewe, mimi najitupa. Jitupe. Ukijitupa unakufa. Kama una dhambi unachoma moto. Eti oh, acha tujiue nipunzike. Na nimekwambia utapunzika wewe? Hamna kupunzika hapo. Duniani kwenyewe hujapunzika. Ulikuwa uko busy. Kanisani hata ulikuwa huendi. Unaenda kanisani lakini mboga mbili. Unashika hili unaacha ile ati ngoja nipunzike. Una uhakika? Anayepumzika na mahala pa kupumzika. Wewe hata hujapatengeneza pa kupumzika, unaenda kupumzikia wapi? Acha mambo yao, endelea kula dona tu. Hata kama mbaya wako yupo kula dona, unaangaliana unamwambia sikiliza, na kula dona, saa yangu ikifika nitaondoka, lakini siondoke kizembe. Sio unaondoka kizembe zembe tu eti oh, acha tu nijiue tu, maisha yamenishinda, unajua kila acha nipunzike. Unapumzika wapi wewe? Ndio unaingia kwenye kibano sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona Ibrahim akaanza kuomba. Ule mstari wa 23, Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu wenye haki pamoja na mwovu? Unaona hilo swali? Unaona hilo swali? Utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Yaani kama akiwepo mwenye haki Sodoma utaharibu? Mungu anasema sitaharibu. Angalia pale. Anasema Mungu, niulize swali. Ni kweli uovu upo, lakini utaharibu Mwovu na mwema? Utamharibu mwenye haki na mwovu? Mungu anajibu anasema no, wakuwepo wenye haki 50 sitaangamiza. Angalia, Mungu ni wa rehema. Hujui kuona? Jaribu kuwaza ulimwengu umeharibika kiasi gani, lakini bado Mungu kwenye mwenye haki mmoja anaweza kuzuia wengine wasipigike. Sasa kanisa kama lingejua nafasi yake likakaa, dunia isingepigika kiasi hiki. Dunia imepigika kiasi hiki kwa sababu kanisa lishapotea mwelekeo. Kuna dereva ameshakaa ana drive, anasimamisha gari, akiona mchoma mahindi anashuka kwenye gari, anaenda muhindi shilingi ngapi, naomba kipande, ananunua kipande, anakula. Nyie mmekaa ndani ya behewa, ndani ya gari, anakula muhindi, akipanda anapanda, anaanza kwenda, anaenda tena, anafika mahali anaona mtu anapita, sijakuona siku nyingi, anashuka ndani ya gari, anasalimiana na rafiki yake, habari za saizi ndugu yangu, unaendeleaje za siku, maisha yako yakoje? Nyie mmekaa, mtafika kweli? Ndivyo kanisa liko hivyo sasa, linaenda nasimama, linaenda nasimama, kila siku matukio mapya. Kuna tukio limetokea sasa hivi la ajabu, eti kanisani, kanisa limejaa kabisa na watu wengi. Mtu ana ile nani la fumigation linaitwa nini sijui, lile kopo lile la kunyunyizia labda kwenye nyanya au kwenye mahindi kuua wadudu, eti linapigwa kanisani. Yaani washirika mnaomba, anapita mtu anapuliza, anawafanyia washirika fumigation. Tutaona vitu vingi kabla Yesu hajaja. Yani Yesu ingalau atulie tulie tuone vitu. Yaani kuna vitu unaviona kila wakati Yesu. Maana unaona hiki eti mtu fumigation kabisa ya kupulizia wadudu shambani, sijui ameweka nini mule ndani, mimi hata sijui. Anapita katikati ya watu, yuko tu hivi. Na watu mtu akiona hivyo anasema naenda pale, naenda pale, naenda pale, nenda. Uone kama hujawekewa fumigation. Umekuwa mdudu. Yaani wanadamu wamegeuka sasa ni kama mboga mboga sasa. Kwa hiyo kuna viwajeshi viko ndani sasa, tunakuwatoa kwa fumigation. Pepo roho unaitoa kwa fumigation. Wewe tuacheni kutaniana ise. Yaani pepo, shetani, hivi unamjua shetani wewe unamwangaliaga tu. Shetani ni roho eti. Eti upulize tu fumigation yako eti pepo eti waondoke. Watu wamekuwa wavivu ise kuomba, kumtafuta Mungu. Ndio maana ukitangaza watu tumtafute Mungu tufunge na vidonda vya tumbo. Unajua mimi sasa kuja hapo, fungeni tu nyie, mkifunga mpate upako, kwa sababu nyie hamna upako. Wewe una upako unao? Hapo umejaa matatizo kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye kiwenyayo. Ah, mimi siendi hata siendi, mimi sijitesi. Haya, nenda kwenye fumigation. Kila itwapo leo haviishi vituko. Halafu mbaya zaidi basi wafanye ambao hawazaniwi. Unamzania kabisa mtu kabisa anasema kwa jina la Yesu. Fumigation na jina la Yesu wapi na wapi? Yaani tunaanza kuhama kuitumia damu ya Yesu, tunaanza kutengeneza vitu fulani. Maanake huyu mtu ameshafika mahala ngoma haiendi. Kwa hiyo anaona tu bora liende. Kataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Alafu mbaya ya wanadamu nao wanadanganywa, wanakubali. Mtu limekaa linaelekea fumigation, lipo tu. Sema nampenda Yesu. Kuna Yesu hapo? Hapo kuna fumigation. Usicheke. Hakika tuomboleze mbele za Bwana. Hili jambo limeenda alipo sio kabisa. Ni aibu. Hata shetani akiangalia hivi unafikiri inakuwaje? Hivi unafikiri mashtaka gani ambayo ni shida gani ambayo Mungu ana yaani Mungu aletewa na hiki kweli? Yaani shetani amebeba makablasha yake anaenda mbele za Mungu anamwambia, sikiliza Mungu, njoo hapa tuongee. Kwa sababu Mungu na shetani huwa wanaongea. Yaani Mungu na shetani huwa wanaongea. Sasa usiniulize wanaongea ongeaje, mimi sijui. Lakini huwa wanaongea. Sasa aende pale basi, mfalme njoo. Unaona? Anamuonyesha clip ya video. Unaona?
Hawa ndio uliowafia hawa. Unaona jamaa na fumigation huyo. Naona angalia watu wako wanavyojaa pale kwa sababu ya fumigation. Kuna mahali nilikuona mahali pengine mtu anamwagiwa Coca-Cola, yani soda. Unaogeshwa yani soda. Yaani soda na mino kuchelewa. Eti umetakasika hizi. Sisi watu sisi tuna utani huu jamani, mwingine huu ambao jamani, hata mtoto mchanga yani jamani, hata mtu hata akizaliwa mtu leo akiangalia hivyo anashangaa. Yaani mimi nakaa mahali mpaka nashangaa. Nawaza hivi ni nini? Je, ni kutafuta sadaka? Je, ni uchumi umekuwa mgumu kiasi hicho? Ingalau ni wakusanya watu zile 100 200 zao zile, kwa sababu kama wakiwepo 1000, akitoa tu 500 tu, ingalau kwenye kapu kule maisha yangu yanaenda, au ni nini? Kwa lengo letu ni nini? Yaani umeingia kumtumikia Mungu. Lengo la kumtumikia Mungu ni tumbo lako, lengo la kumtumikia Mungu ni umaarufu, lengo la kumtumikia Mungu ni kuwa na utajiri, au unataka kufanya kazi ya Bwana uwasaidie hao watu ambao hawajui A wala B. Wewe ingalau umepewa neema ya kusoma mstari mmoja wa Mathayo na ukaweza kutafasiri. Kuna mtu ambaye hajai kuisoma hiyo Mathayo, haijui, hajai kutafasiri. Huyu unamsaidiaje huyu? Yesu akija leo anaenda. Tuache usanii. Huu ni usanii. Halafu mtu unakuwa kabisa amekaa pale. Unaweza unafanya nini hapa? Ndio kanisani. Una uhakika? Si uko shambani wewe. Wewe uko shambani. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Unamwona Ibrahimu anaomba, anaomba Mungu, naomba wakiwepo watu mwenye haki na muovu utaangamiza. Mungu asema siangamizi. Okay, wakiwepo 45 utaangamiza, asema Mungu siangamizi. Wakiwepo 30 Mungu utaangamiza, anasema siangamizi. Wakiwepo 20 utaangamiza, Mungu asema siangamizi. Wakiwepo 10 utaangamiza, anasema mimi siangamizi. Alafu maskini wa watu Ibrahimu akachoka kuomba kwa sababu alikuwa ana target ndugu yake aokolewe. Sikiliza, usitarget ndugu yako aokolewe. Usitarget tu ili kwamba mume wako aokolewe au mwanao aokolewe. Hapana, kuna watoto wenzako kama watoto wako ambao yuko shule anasoma. Kama mwanao anasoma shule na yuko boarding, useme tunampeleka mwanangu mbele za Bwana tu. Angalia watu au watoto wenzake ambao wamemzunguka. Shida inaweza isiwe kwa mwanao, lakini ikawa kwa mtoto mwingine, na huyu mtoto mwingine akajikuta amepandikiza kwa sababu wanashirikiana. Kwa hiyo akajikuta mwanao ameharibika, na wakati unaombea, ndio maana unajiuliza, mbona nimemwombea mwanangu, nimemtolea na sadaka, nimemweka na wakfu, lakini haya ameyapata wapi? Sikiliza, ameyapata kwa sababu ni sawa sana mtu ulioga halafu unakaa sehemu yenye vumbi, utajaa vumbi tu. Eti unajua nimeoga vizuri, halafu unakaa kwenye matope. Kwanza unakushangaa. Wanakwambia hivi, ujione ulivyokuwa msafi. Ndio maana leo hii mtu akiingia kwenye nyumba ya binti au kwenye chumba cha binti anashangaa, huyu ndio binti ambaye namjua huyu. Akiangalia chumba vitu vaga vaga yani. Yaani kiatu kiko kule, unaangalia si unajiuliza wigi liko kule, si nini iko pale. Yaani ametundika tundika tu vitu fulani fulani hivi, lakini akitokeza sasa, yani ukakutana naye kwanza ana kwa ana, yani yuko beautiful we, yani unaona ameng'aa vizuri kweli, unasema huyu ndiyo mke. Oh sasa, alafu uone nyumba yako itakavyokuwa. Unasema ni yeye kweli, ni yeye, ila yaani maana yake ameoga vizuri, ila anapoenda kulala sasa, Mungu wangu, anapoenda kulala ngai hilo shuka hajafua na wiki mbili, bajeti ya maji. Sasa toka hapo nenda bafuni, angalia kopo la choo, Mungu wangu. Alafu na jamani, UTI zinanitesa. Wewe UTI itaisha wewe? Haiwezi kuisha. Usicheke. Haya ni mambo ambayo yapo na kuelezea namna ambavyo ulimwengu umefikia hapa, kwa sababu tu unaosha kombe kwa juu lakini ndani kuchafu. Ndio maana Yesu akasema nyewe ni unafiki. Mnayapaka makaburi choka lakini ndani na miozo tu. Ndivyo ndivyo kanisa nje limepakwa chokaa, linapendeza lakini ndani halitamaniki. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Kila roho chafu ninaiamuru itoke, iniachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasema achia ewe roho chafu, ondoka ndani yangu, kwenye mazingira yangu, kwenye maeneo yangu, sema toka kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unamuona Ibrahimu anaomba na maombi yake yakasababisha Lutu na familia yake waokolewe. Mtu mwingine kwenye Biblia ambaye nampenda ni Rahabu kahaba. Aliomba kwa ajili ya familia yake. Alipokea wapelelezi, na wale wapelelezi alipowapokea akawafanyia hisani, akawatunza, akawaficha wasije wakaangamizwa na mfalme wa ile nchi. Maana alijua mfalme kuna wageni wameingia wawili, kwa hiyo wakaanza kutafutwa, na hao wakaenda askari mpaka nyumba ya yule mwanamke kahaba. Jaribu kuwaza, kulikuwa hakuna wacha Mungu mule mpaka makahaba. Yaani kahaba ni kahaba, lakini ndani yake ana moyo wa kumcha Bwana, ila kuna roho imeingia ndani yake, kuna mahala amekwamwa, amekabwa, kwa hiyo anatenda vitu sio anataka, ila moyo wake anawatunza watumishi wa Bwana. Ndugu yangu, kama ungejuaga walio ambao wanathamini, mara nyingi wanaothamini kazi ya Mungu ni watu ambao hata hawajaokoka, ndio ambao wanachangia kazi ya Mungu, ndio wanafanya kazi ya Mungu iende. Hawajaokoka kabisa. Sio kwamba hawahitaji Yesu, kuna vitu vimewashikilia, lakini ana moyo wa kusaidia, ana moyo wa kusababisha mambo yakaenda. Mwangalie Rahabu kahaba, ana moyo, anawatunza watu, lakini kahaba. Na wale jamaa sio kwamba walienda kwao kufanya biashara, kwa sababu yule alikuwa ni mfanya biashara, anajiuza yani. Sio kwamba walikuwa ni wateja. Na hata walipoingia pale akamwambia, sikiliza, sisi sio wateja, ila tunajificha kwako. Uko tayari? Sasa niko tayari. Ni kwa nini wakina nani? Sasa sisi ni Wayahudi. Ah, nyinyi ni Wayahudi? Eh. Sasa mbona mmeona mje kwangu? Mimi unajua ni kahaba. Sema hiyo mambo ukahaba kabaki nao. Wewe ndio ukahaba wako, lakini tunaomba utufiche. Akawachukua akaweka dalili. Ile zogo likaisha. Waliposhuka, Biblia inasema hivi, Rahabu akawafata, akawaambia, nimewafanyia hisani. Sasa naombeni na nyinyi mnifanyie neno la uaminifu, kwa sababu tunajua na nchi yote imeingia hofu, kwa sababu tumesikia habari zenu. Tumesikia habari zenu na matendo makuu ambayo Bwana amewafanyia. Kwa hiyo nchi yote imeyeyuka, yani mioyo yao imeyeyuka. Na najua hii nchi Mungu amewapa. Mungu amewapa hii nchi, najua kabisa. Lakini mtakapokuja kupiga hii nchi, mimi nimewasaidia. Naombeni na mimi na baba yangu, mama yangu na ndugu zangu, ninaomba uwaokoe. Kumbuka hapo baba, mama wala hana habari. Inawezekana kabisa huyu binti ameonekana na tabia mbaya, tabia mbaya. Kwa nini? Kwa sababu anajiuza. Inawezekana hata wazazi wake wanasema tabia yako ni mbaya. Yule yule mwenye tabia mbaya, Mungu anaweza akamgeuza na akawa msaada kwako wewe ambao unasema una tabia nzuri lakini hujamjua Yesu. Una tabia nzuri lakini unalala njaa. Una tabia nzuri lakini hauko vizuri. Nasema wainuke watu, hata kama sio wa hapa, lakini wainuke kwa jina la Yesu. Na inawezekana kwa kilabuni sasa hivi ana hangover. Lakini mtumishi wa Bwana. Inawezekana yuko hiyo kimara fulani amejipanga, dada poa anajiuza, lakini mtumishi wa Bwana. Maana yake nini? Mungu anaachilia upepo usio wa kawaida wa kuanza kuamsha wale ambao Mungu aliwakusudia kabla ya kuumba misingi ya ulimwengu, wataanza kuja kanisani. Ndio maana nimekuambia jiandae kupokea watu. Wewe ukizubaa, nafasi yako anachukua mtu. Ndio mimi unajua nimekuwa siku nyingi. Unajua mimi namjua PASTOR Adriano. Unajua Pastor tumetoka mbali. Sikiliza hapa, hatujuani kwa kutoka mbali. Hatujuani kwa namna hiyo. Yesu hana mpango huo aise. Anaangalia nini unachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona akaomba, utasoma hiyo topic kwenye kitabu kile cha Yoshua sura ya 2 mstari wa 4 hadi mstari wa 21. Utasoma kwa wakati wako. Yoshua sura ya 2 mstari wa 4 hadi 21. Utamuona Rahabu anaomba rehema kwa ajili ya watu wa nyumbani mwake. Anaomba rehema kwa ajili ya watu wake. Mungu anawarehemu. Na maandiko yanasema kweli wakaokoka, lakini kitu ambacho alizingatia, alipewa ishara.
Aweke kitambaa chekundu kama ishara. Na ndiyo maana damu ya Yesu ni kama ishara ya wokovu kwa watu. Mungu haangalii umefanya mangapi, haangalii nini umefanya. Ukiitia damu yake yenyewe inakutenga, inakutakasa, inakuhesabia haki, inakupa uhalali, inakupa kuwa mmoja wa watoto wa Mungu na unafanikiwa. Sasa juu yake yule aliyesema anakujua wewe kama ulikuwa kiruka njia na mji, anasema isi huyo haponi, huyo anashangaa, huyu ndio amepona, ndio anampokea pale, karibu. Huyu ndiye amefika. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Na ndio maana bado hujachelewa. Huu ndio wakati. Huu ndio wakati. Haya ndio majira ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili ya kutimiza makusudi yake. Hebu sema kwa jina la Yesu, neema ya Mungu iwe juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu. Sasa nikuonyeshe madhara yanayotokana na roho ya ushoga au ulawiti au ufilaji au matumizi kinyume na asili. Nini kinachotokea kwa watoto wetu leo au kwenye kizazi kinachokuwa leo? Unaona leo hii kuna vijana au kuna kizazi kinachipukia kina tabia hujawahi kuona, tabia za ajabu. Amezipata wapi hizi tabia? Hizi tabia zimetokana na nini? Ni roho ambayo inaweza kuvuvia mji. Ni roho ambayo inakuvuvia mtu akajikuta tu ana tabia ya ajabu ambayo wala hata hajai kuwa nayo, wazazi wake hawajai kuwa nayo. Wanashangaa mpaka wazazi, mtoto wetu tabia hii ameitoa wapi? Unaenda kwa sababu ya shule anakosoma ndivyo kwa hivyo asiende shule, hata kama ungekaa naye nyumbani, lakini kama iko ile spirit ambayo inafuatilia kizazi ili kukiharibu kizazi. Kumbuka ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6, wakati wanadamu wameweza kuzaliana, kizazi kikatekwa. Biblia inasema ndipo ukatokea uchafu wa kukata na shoka. Mungu akaifuta dunia na maji, lakini kizazi kimetekwa. Sasa angalia athari zake, na ndio maana ni vizuri kumuomba Bwana. Lazima unapoomba rehema uombe kwa mzigo, kwa sababu unaleta suluhisho, unaleta jambo ambalo lisingeweza kutokea kabisa. Hebu angalia kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 19 mstari wa 30 hadi mstari wa 31. Mwanzo 19 mstari wa 30 hadi 31. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani. Kumbuka Lutu ameshaokolewa na ile hatari, mji unateketea moto kule, lakini ameshaokolewa. Amefanyaje? Ameokolewa yeye na watoto wake, lakini mkeo bahati mbaya hakuzingatia hichoambiwa, kwa sababu aliambiwa mkiondoka mtu asigeuke nyuma. Na ukumbuke ilikuwa ni neema tu. Sawa, kuna neema ya mtu ameomba, kwa hiyo neema ya Mungu imekuja. Kwa hiyo unajikuta hauendi kwa sababu, yani kuna watu, sikiliza, kuna watu unaishi hivyo unavyoishi, kuna mambo yanaenda kwenye maisha yako, usije ukajidanganya ni kwa sababu ya maombi yako. Ni sababu usije ukajidanganya kwa sababu unajua umeokoka sana. Sikiliza, kuna watu wanaomba, na kwa taarifa yako kuna wawili wanaoomba ambao wamezidi wote, Yesu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kile ambacho kinaendelea leo duniani, actually kanisa haliombi, linapiga tu kelele. Kwa hiyo tunakia nguvu ya Roho Mtakatifu anapougua, anapoomba, kwa sababu ni wajibu wake. Na Yesu anapoomba, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza, sura ya pili mstari wa kwanza, Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3, watoto wangu wadogo nimewaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, lakini kama mkitenda dhambi, tunaye muombezi kwa Baba. Tunaye muombezi kwa Baba, ndiye Yesu Kristo anayetuombea sisi na ulimwengu wote. Analiombea kanisa, anaombea na watu wasiookoka. Yaani Yesu amekaa pale katikati, hakuombei tu waliookoka, kama ambavyo wewe unaombea tu watu wako waliookoka. Niombea tu ndugu zangu, ukiona hatuelewani si muombei no. Unakosea. Yesu anaombea wote, wanaomuuzi anaombea, wale ambao wanamfanyia vitu vya ajabu anawaombea.
Maombi ni ulinzi, maombi ni akiba, maombi yanatuuza amani, maombi yanafanya atmosphere ya kiroho ikae sawa. Unamwona Yesu anaomba kwa Baba kwa ajili ya wenye haki, lakini pia kwa ajili ya watu wa ulimwengu huu, maanake wasiookoka anaomba. Kwa hiyo ulimwengu umehifadhiwa leo kwa sababu ya maombi ya Yesu na kwa sababu ya maombi ya Roho Mtakatifu. Wanaomba usiku na mchana. Kwa hiyo kumbe maombi ya mtu yanaweza kumfanya mtu akatoka mahali. Sasa juhudi yako sasa ya kuto kurudi kule ndio itakufanya uishi, itakufanya uendelee. Kwa hiyo unaona neema ya Mungu imemsaidia Lutu, imemsaidia mkewe, imemsaidia binti yake mkubwa na binti yake mdogo. Sio wao walipenda, ni neema ya Mungu kupitia maombi ya nani? Ya Ibrahimu. Maombi ya Ibrahimu yakamfanya Lutu. Ukisoma vizuri utaona Lutu asubuhi anakawia kawia tu, yaani anajichelewesha. Ushe kuona kuna hatari, halafu mtu anambia twende, anajichelewesha tu. Jamani, muda umeshafika, twende, yupo tu. Kumbe kuchelewa ni mapepo. Kuna roho zinamvuta mtu nyuma. Yaani zinasema lazima uchelewe tu, zinakuvuta, lazima ukatae, useme nakataa kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema Lutu akakawia kawia. Yaani Lutu akakawia kawia, anapita hapa anamwambia mkwewe, sikiza mkwe wangu, jiokoe basi. Biblia inasema akawa kama achezaye machoni pa wakweze, ni kama achezaye. Lakini maandiko yanasema akaanza kujichelewesha chelewesha. Malaika wakasema wewe usitusumbue. Wakavuta. Kwa hiyo kuna wengine walitoka mule sio kutaka, neema ya Mungu imewabeba, wakafika njiani wakaamua kuporochoka kwenye mikono ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ile neema ya wokovu. Unajua neema ya wokovu ikiingia, unaweza kuwa umeongozwa sana toka umeokoka, lakini bado ndani haujarekebishika. Yaani ndani hauko sawa. Kwa hiyo unaenda tu kwa sababu wameniambia niokoke. Unaenda tu kwa sababu ni lazima niokoke. Unaenda kwa sababu, lakini kuna kitu hakijamiminwa ndani ya moyo wako. Hujaanza kuonja. Yaani hujaanza kuonja kwamba wokovu ni mzuri kiasi gani. Na ndio maana unaenda mchezo leo unaamka, unainuka, unafanya hiki, unakwenda vile. Kwa nini? Kwa sababu utageuka nguzo ya chumvi. Lutu mkewe akageuka nguzo ya chumvi, wakaondoka. Biblia inasema walipoenda, ule mstari wa 21. Kumbuka sasa Lutu yuko na binti zao wawili, binti zake wawili. Sasa jiulize, hawa binti zake wawili, mambo haya wanayoyafanya wamejifunza wapi? Maana yake walikuwa kule mfalme, waishaanza mchezo fulani. Angalia mstari ule wa 31. Yule mkubwa, niendelee kusoma mstari wa 30 kwanza. Lutu akapanda katika Soari, akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie. Binti, dada mtu na mdogo mtu wako chumbani wanateta. Anambia Jennifer, sikiliza, baba yetu unajua ni mzee, hapa lazima tuchangamke. Yaani wana kiu, kuna kiu, kuna kimuyemuye kimeingia ndani yao kwa sababu kipo bado, ila kuna neema ya Mungu imewabeba imewapeleka pale. Biblia inasema mkubwa akasema hivi, nina wazo. Wazo gani? Akasema tutengeneze mvinyo, tumpige mzee mvinyo. Wakampiga mzee mvinyo, mzee akalala hajitambui. Mkubwa akamburusha baba yake chumbani, wakafanya mambo kule. Alipotoka baba, sikiliza mdogo wangu, mimi jana nimeshafanikiwa na wewe zamu yako. Wanafundishana, wakampiga tena kilevi, mdogo naye akamalizia. Unajiuliza haya mambo yanatokea wapi? Ni madhara ya ile spirit, ni madhara ya ile roho ambayo tayari ipo na haijashughulikiwa bado. Ndiyo maana hapa tunaposema kuomba maombi ya rehema, tunataka tushughulikie ile roho ya ushoga, ile roho ya ulawiti ambayo tayari Off, iko tayari kwa ajili ya kumeza kila mtu. Tunaiambia hapa uingii, ishia zako, kongoloka na achia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona madhara haya, unaona hawa mabinti walikuwa na tabia hiyo. Sasa nisikilize kwa makini hapa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 34, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 34, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 34, raposhata. Kuna jambo la kushughulikia hapo. Mwanzo ile sura ya 34 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kwenda kuwaona binti za nchi. Shekemu mwana wa Hamori Mhivi, mkuu wa nchi, akamwona, akamtwaa, akalala naye, akambikiri. Mstari wa pili, moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo, akampenda huyo msichana, akasema na huyo msichana kwa maneno mazuri. Hapa kuna agano la damu ambalo shetani amelisimamia na linafanya binti Dina ashikamane au ng'amanike na kijana wa Shekemu ambaye si Myahudi, ni mtu tofauti kabisa. Kwa hiyo tunaona shetani ana uwezo wa kuingia mahali na akaanza kuharibu mfumo uliopo, na akaiba mioyo ya watu, akashikilia mioyo ya watu na akawaburuza kuliko ambavyo wao hawajui namna ya kutoka au namna ya kufanya. Kwa hiyo unaona sasa tunaposema maombi ya rehema, Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema maombi ya rehema, lazima sasa tujue rehema yetu tunayomtaka Mungu ni juu ya nini. Kwa nini tumeona jinsi maovu haya yanavyomfanya Mungu anakaa mbali kabisa. Ni kama ambavyo hata wewe ukiviona vitu kwanza unachefuka. Lakini kuna spirit katika ulimwengu wa roho, kuna roho imeachiliwa duniani inafanya tu hivyo, maisha yawe hivyo. Ndugu yangu, kama leo kwenye mtaa, yani hapa kwenye mtaa tu wa Suka hapa, tungekuwa Mungu angetupa macho usiku wakati watu wametulia kwenye nyumba zao, tungeona vitu vya ajabu vinaendelea kwenye nyumba za watu. Ni kitu cha kawaida kabisa duniani, ni kitu cha kawaida, vitu vya viovu vichafu vinavyoendelea, vitu vya kawaida kabisa. Hakuna mtu anatishika, hakuna mtu anaogopa. Kwa nini? Shetani yuko kazini. Kwa hiyo kinafanya tunaenda kwa ugumu, kanisa linapita kwenye ugumu. Mbaya zaidi, kanisa nalo limeingiza. Kuna kanisa mahala fulani utaona hawa Anglikana kule kwa wazungu kule, Anglikana ziko za aina mbili. Kuna mmoja askofu ameoa mwanaume mwenzake, wakajitenga, zikawepo Anglikana mbili ndani ya kanisa. Kanisani mwanaume anaoa mwanaume mwenzake kanisani, alafu Mungu anawachekea tu. Sio kitu hakipo. Lazima Mungu aende mbali kabisa, endelee na mambo yenu. Lakini sasa ni wachache ambao wanasababisha maumivu kwa wengi. Ni Akani, yani Akani analeta maafa, analeta uharibifu kwa watu wasio na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba unipe neema ya kubeba hili jambo katika jina la Yesu na kulileta mbele zako katika jina la Yesu. Nipe neema na roho ya kuomba. Nipe roho ya neema na roho ya kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika ilete utakaso mara nyingine tena kwenye haya yaliyofanyika katika ardhi, katika mbingu, katika bahari, uchafu wa kila namna kwenye jamii zetu, Kwenye nyumba zetu, kwenye kizazi chetu. Ninaomba rehema kwa damu ya Yesu. Nasimama leo kwa niaba ya wanawake duniani, kwa niaba ya wanaume duniani, kwa ajili ya uovu uliokithiri walioufanya, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, ni nani yule atakayesimama mahala palipobomoka ili atengeneze boma? Nami nitasikia na kulijia taifa upya tena. Baba, nipo, nimesimama kwa neema yako, ninaomba rehema na msamaha kwa damu ya Yesu, maana kwako kuna rehema, kwako kuna msamaha, kwako kuna kuhurumiwa, kwako kuna kutakaswa. Ninaomba rehema kwa damu ya Yesu. Ninaomba kila mmoja sasa, funika Biblia yako, funika Biblia yako, kila mmoja funika Biblia yako. Nataka tukaombe kwa dakika 5, tuombe. Nataka tuombe rehema. Biblia inasema waiteni wanawake wajuao kuomboleza, wakaomboleze, macho yetu yatoe machozi, maana